Mwenye majibu yuko wapi? Eh? Haya. Mbunge na mwenyekiti wetu wa mkoa atupatie majibu.
Nipe hiyo mic. Nipe mic mara moja. Nipe mic. Mheshimiwa mgeni rasmi, anachokisema mama pale ni sahihi, labda niliweke vizuri zaidi. Tulipofanya ziara ya mkoa ambayo tumepitia kamati ya siasa kata 106, mojawapo ilikuwa ni Kipengere na nilienda mwenyewe. Tulikutana na halaiki ya wananchi pale. Katika mkutano ule ilijitokeza kama anavyosema, ilikuwa hivi: walipita watu kukagua usafi, wanakwenda kila nyumba, wanakuta mtu kwenye choo yake hakuna kakomeo. Walitozwa watu faini 20,000, 30,000, 50,000 na wengine 5,000, watu zaidi ya 50. Kwa hiyo chama kiliagiza watu hawa na hawakutoa risiti hata moja, risiti hata moja. Chama kiliagiza jambo hili lishughulikiwe haraka. Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, naomba uje hapa ili uweze kutoa majibu tulivyokuagiza ushughulikie pamoja na mkurugenzi wako.
Hapo alipokaa sio sawa. Mnaona faida ya kufanya ziara eh? Na wewe kiongozi unakuwa na taarifa zote, si ndio? Sasa angelikuwa hajafanya ziara ungesikia sasa mheshimiwa, hilo tunalichukua, tutalifanyia kazi, tuachie, tukuachie unalichukua kulipeleka wapi?
Asante Mheshimiwa Katibu wa Siasa, Itikadi na Mafunzo Taifa. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, katika ziara yake hili liliibuka kule katika kata ile ya Kipengere. Kwa hiyo tulipokea maagizo ya chama kwamba hili lishughulikiwe haraka iwezekanavyo, na kweli tumeshughulikia. Mkurugenzi mtendaji ameweza kuwabaini kwa sababu aliagizwa, nilimwagiza aunde tume ya kwenda kufuatilia ile swala, lakini katika ile tume tuliweka watu mbalimbali ambao walikuwemo pia wanasheria, lakini jambo hili ni kweli lilikuwepo, lilijitokeza katika ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kule Kipengere, lakini hatua zilizokuwa zimechukuliwa zimeleta manufaa. Kwa ufupi ni kwamba wale wote ambao walijihusisha katika kuchukua zile fedha kwa wale wananchi tayari wamechukuliwa hatua. Hatua zimechukuliwa na zile fedha zimerudishwa kwenye halmashauri ya wilaya yetu ya Wanging'ombe, na hao wazee ambao watabainika kama kweli walichukuliwa zile fedha zitarudishwa, kwa sababu hao watumishi wamepewa adhabu ya kuzirudisha, kwa sababu wakati fulani ukisema tu atachukuliwa tu afu fedha zisirudishwe, wananchi hawezi kuelewa na haki hawezi kutendeka. Kwa hiyo tumekubaliana zile fedha wanarudisha, lakini baadhi yao hawakujihusisha katika ile orodha. Kwa hiyo muwe na imani kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Wananchi kama alivyosema mwenezi,
Ngoja kwanza. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa Wanging'ombe yuko wapi?
yupo, hata mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yupo.
Umuite sasa mkurugenzi wako. Unajua sisi mikutano yetu tumezoea, ukisema zimerudishwa tujue zimerudishwa ngapi, na hizo hela tangu ziseme zirudishwe zinafanya nini kwa hao watu baada ya kupelekwa kwa hao wazee.
Alafu la pili, kiutumishi, mtu kuchukua fedha bila risiti, ukiacha kurudisha anachukuliwa hatua gani? Wewe ndio mkurugenzi, sogea mzee hapa. Jamani, leo hapa hamtaki tuongeni, microphone mbona zina au kuna watu wamewaona ni watu wa speaker? Haya, mkurugenzi, hebu tuambie.
Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Peter Maiga Nyanja, mkurugenzi wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Katibu, ni kweli kufuatia ziara ya kamati ya siasa iliyofanyika mwezi wa 10 mwaka
Tufupishe tu, hela yetu iko wapi?
fedha, baada ya kamati ya siasa kutembelea, niliunda kamati ambayo ilifuatilia kata ya Kipengere, kijiji cha Kipengere, na watumishi wale walikusanya jumla ya shilingi milioni 6 kufuatia adhabu ya masuala ya usafi. Ilikuwa ni kuhimiza masuala ya usafi kwenye kaya, lakini swala lilikuwa ni risiti. Zile risiti zilo baada ya kamati ile kwenda kuwahoji wananchi waliochukuliwa fedha, wananchi wale walipewa risiti hizi za mkono, na fedha zile zilizokusanywa na wale watumishi zilikuwa hazijarejeshwa benki. Kwa hiyo kufuatia kamati iliyoundwa, waliazimia kwamba fedha zile zirejeshwe na wale watumishi wachukuliwe hatua. Tarehe 31 mwezi wa kwanza, baraza la madiwani lilikaa na kutoa adhabu kwa wale watumishi kurejesha fedha hizo na kupewa onyo kali na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa kuzingatia sheria na taratibu.
Saidieni basi microphone. Hapo mimi na maswali. Sasa muda hatuna, najua linakuwa kali, lakini mimi na maswali leo. Sasa mimi na maswali 10 kwenye hilo swala. La kwanza, au kwa sababu ya muda tuiseme hivi, niulize matatu yatanisaidia. Moja, wale wazee waliochukuliwa fedha zao lini mnawarudishia? Sababu walichukuliwa fedha kinyume na utaratibu. La pili, kwenye tume yenu na kwa adhabu za kiutumishi, mtumishi anapochukua pesa bila kumpa risiti au kutoa ile hiyo risiti, alafu pesa hiyo haipeleki benki, hatua gani zinachukuliwa juu ya mtumishi? Lakini jambo la tatu, kama hili jambo limepigiwa kelele na wananchi, wamekuja kuripoti kwenye chama, je, hawa watumishi mambo mengine ambayo huko nyuma wameyafanya mliyachunguza pia? Inawezekana wamekusanya hela kwa watu na hazijawahi kufika kwenu, na wananchi wanajua ni serikali, kumbe ni watu wanaweka tia mfukoni. Lakini la nne, mmeweka utaratibu gani wa hilo jambo la usafi ili usafi uendelee na adhabu za usafi zitolewe kwa watu ambao hawataki kuwa safi, lakini pia bila watu kuonewa kwa kigezo cha kulipisha faini ya usafi?
La nne ulilolisema, mikakati niliyowaambia wale watumishi ni kwa kuzingatia maadili na kwenda kutoa elimu kwanza kabla ya kukimbilia kwenye adhabu. Hilo tulilokubaliana na nimekaa nao mimi mwenyewe na nimewaambia siku nyingine, pamoja kuwa wananchi wana makosa, maana yake wasikimbilie adhabu, watoe elimu kwanza kwa wananchi ili kulinda afya zao. Kwa hilo Mheshimiwa Mwenezi, nimekaa na watumishi kwa namna hiyo. Swali la kwanza, fedha zinarejeshwa lini kwa wananchi? Mheshimiwa Mwenezi, fedha hizi hatujarejesha, na niseme kwa sababu ni makosa ambayo wananchi wamelalamikia, kufuatia majibu pia ya mkuu wa wilaya. Mimi kama halmashauri nitarejesha fedha hizi kwa wale wananchi ambao baada ya watumishi kurejesha. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba nitalirejesha.
Mmewapa muda wa kurejesha lini?
Nimewapa muda wa wiki moja na nusu kurejesha watumishi hao.
Kwa hiyo hizo hela, yaani kama wamezichukua,
Fedha hizi Mheshimiwa Mwenezi, kosa lililofanyika ambalo ni swali lako la pili, fedha hizi walizikusanya kwa kutumia risiti zile za zamani, sio zile za mashine. Kwa hiyo akawa hajaweka benki kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa hiyo nimewaambia
kwa hiyo wamekula wao, kifupi.
yes. Kwa hiyo nimewaambia, nimewaagiza watafute fedha warejeshe kwenye akaunti ya halmashauri, alafu mimi niweze kuwalipa wale wananchi. Swali la tatu ambalo umesema ni adhabu ya namna gani kwa watumishi wanaochukua fedha. Adhabu ziko za aina mbili. Kuna adhabu ya makosa mepesi na adhabu ya makosa mazito. Hii ni adhabu ya makosa mazito.
Ambayo baraza la madiwani tulikubaliana kwanza warejeshe fedha hizi kutoka kwenye mishahara yao au kwenye vyanzo vyao vingine. Baada ya hapo tutawaandikia barua za onyo.
Hivi mkurugenzi samahani, kwani pale kosa ni kurejesha hela? Yaani kosa sisi sio kurejesha hela. Hiyo ni given.